Kwa miaka miwili na nusu iliyobaki, kuepusha kutumia nguvu nyingi katika ile miaka miwili ya mwisho, tunalo jukumu la kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo wananchi waliwaamini nayo, ndio maana wakawachagua. Ndizo ahadi mlizozitoa kwetu wapiga kura, mnasimamia kwa umoja wenu ili wapate tija na mpate hiyo halali ya kutotumia nguvu kubwa, kwa sababu tayari huduma za afya serikali inaleta fedha nyingi, na sisi lazima tu back up na mapato yetu ya ndani, na angalau tuweze kufikia ile asilimia inayopaswa ya kugharamia maendeleo kama miongozo ilivyo. Ile asilimia 40 ikamilike. Tuhakikishe kwenye elimu tunawekeza vya kutosha kuunganisha nguvu ya fedha nyingi hizi tunazozipata kutoka serikali kuu. Ni fedha zetu walipa kodi, tusiruhusu tuzichezee. Na hapa ninazungumza pia, mnayo miradi ya kimkakati ambayo tumewekeza fedha nyingi za walipa kodi.